Kulluna sunniyuna wa kulluna bid'iyun, sote sisi ni watu wa sunna na sote ni watu wa bid'a, sote ni watu wa sunna. Hakuna kwamba kuna watu maalumu ndio wa sunna wengine ni hapana, la abadan, la abadan. Sote ni wa sunna na sote ni wa nini? Lakini tofauti ni kwamba sisi wengine tukubali kuna aksami katika bid'a, wale wasiokubali sasa kisha tukawaona wana bid'a na uzifanya, sijui watajitetea namna gani, sijui watatoa hoja gani. Shekhe fulani wa Saudia atafautiana na Uthaymeen, na yako mambo kadha wa kadha ambayo lau ingelikuwa wakati ya tasi tungeliyataja mengi ambayo ulamaul mamlaka wao kwa wao fatawa zimetofautiana katika mambo ambayo yamezuka nyuma hakuwako, wengine wameyakubali. Leo katika majalis khitabia, tukiwa tuna majalis, tuna mihadhara kama ulivyofanya muhadhara hapa, kwanza kumesoma Qur'ani. Katika majalis tuna semina zetu, kwanza usoma Qur'ani. Haya yote hana dalili shekhe. Mwingine akwambia lakini shekhe Qur'ani hii. Ala, wewe umejua uzito wa Qur'ani kuliko mtume. Kwani mtume hakuwa na vikao na maswahaba? Mbona kumwambia Abubakar, Abdullah bin Mas'ud, hebu soma Qur'ani kidogo? Ikiwa kwenye harusi tukikwambia tunataka dalili ya Qur'ani, watuambia lakini Qur'ani ina uzito. Kwani mtume alikuwa hajui uzito wa Qur'ani? Mbona harusi ya Fatima na Ali, na ndio harusi mzito, mtume kumwoza Fatima binti yake, kumwoza Ali bin Abi Talib, alimtafuta sahaba gani? Na masahaba wenye sauti nzuri ya Qur'ani walikuwako asome Qur'an. Sisi mbona tufanye jambo la kawaida tu? Tena saa nyingine ikienda vipi? Lile ambalo kwamba ni la sunna tukaliata, sababu sunna katika harusi ni kulia twari. Tusome katika vitabu. Harusi zetu twari ambalo ni sunna lilie halilii. Qur'ani kusoma kabla ya aqdi si sunna ya mtumi wala maswahaba yafanywa. Lakini sisi twaweka heshima, sawa. Lakini kwa nini sana sisi tumefanya lingine halina dalili, lakini ni ijtihadi ya wanawazuoni? Kwa nini hamtuheshimu? Kwa nini hamkadiri wale wanawazuoni wetu? Au permit mulipewa nyinyi tu. Mashehe zetu walipokuja kwa ofisi zimefungwa, hawakupata mabuku kuchukua permit. Hizi mlizipata watu fulani tu. Kwa hiyo mabuku ikawa mnayo nyinyi register, mnaomtaka ndio mwampa, mnalotaka mtalifanya. Lakini mashehe wengine walipokuja, wakurubia pale ofisi zafungwa tena, ikawa ni kufungwa kufungwa, hazikufunguliwa tena. Hii jamani, subhanaka hadha buhtanun adhim, kuoneana huku. Watu wakiamua kuzua huzua, lakini wengine saa wakizua ndio huonekana hawajui dini, hawana Uislamu. Tusende namna hii, lazima tuwe na adab, lazima tuheshimiane. Masaili wanaozuoni waliotofautiana ni mengi, lakini wao kwa wao wameheshimiana, wao kwa wao walikuwa na adab, na sisi tuheshimiane, na sisi tuwe na adab. Hii ndivyo inavyotakikana. Mathalan, mtu amekuwa alika harusi yake, mtu mwenyewe raghaba yake ni kusoma maulidi. Wewe ushishie kwamba hayakuthubutu, sawa, hayakuthubutu ni kweli, lakini pia uelewe na wewe kesho utamwalika utasoma Qur'ani, pia haikuthubutu kusoma Qur'ani katika harusi, lakini yeye atakuja na atasikiliza. Lakini kama ni kutothubutu, lile halikuthubutu na ile halikuthubutu, lakini wewe umeangalia kwamba hii ni Qur'ani, hata kama halikufanywa, lakini wacha tusome. Yule ameangalia hii ni swala ya mtumi, hata kama halikufanywa, wacha tumswalie mtumi. Siku la moja ana ufiki yake aliyokwenda, si ndio? Walikulli wajhatun huwa muwalliha. Mimi nimeona swala ya mtumi ina baraka, ina siri, wacha kabla ya akdi ya mwanangu, kabla ya akdi ya sahibu yangu kuswaliwe mtume, swala ya mtume. Sasa wewe kama umeliona ni jambo halifai, hapa tutataka adabu vile vile. Fanya moja katika mawili, mwambie bana, udhu bana, siwezi kuja harusini kwako kwa sababu masomo maulidi, au ngoja kumemalizika makamu ingia, lakini uje kisha watu kwenye makamu, jambo la ijtihadi. Na tumeona hapa namna walivyokwangurana wao kwa wao, lakini wameombeana dua. Sisi sasa umekuja jambo la ijtihadi, kwa nini? Kwani ukisimama mathalan ndio nini? Lakini watu wamesimama, umekaa, sababu una sunna sana wewe, dini umeifahamu kweli kweli wewe. Hapa itakuwa si adab. Adabu likhtilafu iweko. Adabu likhtilafu ni kitu muhimu.
Tumetofautiana, tuwe na adab. Huku kuna watu katika swala hili wamejitahidi na wana uzito wao, hata kama halina dalili, sababu yako kadha wa kadha yasiyokuwa na dalili yamezuliwa, lakini utaambia ijtihad. Na ameyataja huyu bwana mambo karibu 20. Na mtu kitabu akitaka ni muhimu sana akisome, aangalie namna ulama Saudia walivyokwangurana wao kwa wao katika masala ambayo wametumia mujarradul ijtihadi, hayana dalili kwa mtume na kwa masahaba, lakini ijtihadi zao zimekwenda. Na ndio yule mwingine mwanachuoni wa Kuwait, Sheikh Yusuf Said Yusuf bin Hashim Ar-Rifai, huyu ndo akaandika kitabu akakipa jina Nasihatun liikhwanina ulamai Najd, nasaha kwa ndugu zetu wanawazuoni wa Saudia. Akataja mambo 56 ambayo wameyazua wala hayana dalili, lakini kwa kuwa wameyakubali wao wayafanya. Nasiha liikhwanina ulamau Najd ni kitabu kiko, mtu kama ataka tutampa atoe fotokopi. Mwandishi wa kitabu hicho ni Maali Sayyid Yusuf Hashim Rifai, alikuwa ni waziri kipindi fulani wa serikali ya Kuwait, sasa si waziri tena. Kitabu hiki ametaja mambo 56, awaambia wanaozuoni wa Saudia, mumeyatoa wapi? Ni dharura mtu akipate kitabu hiki akisome, Nasiha liikhwani na ulamai Najd. Sisi au mimi bidhat naishi kwa kuwaheshimu wengine hata kama tumetofautiana, na nataka na wengine tuheshimiane hata kama tumetofautiana. Hivi ndio tutaishi, na hivi ndivyo watu walivyoishi. Hivi tutakwenda vizuri, na hivi ndio watu walivyoishi. Lakini masala ya kwenda kukashifiana, kuonekana watu fulani hawana dini, hawana elimu, hawajui, wamepoteza watu, la hakadha awradaha Sa'd wa Sa'd mujtamil, la hakadha ya Sa'd turadu al-ibil. Ngamia hawapeki kunwa mai namna hiyo baba.